Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi nyingine tena Mungu ametupa ambayo tunaitumia kujifunza neno lake sawasawa na maelekezo ambayo Mungu anatupa. Naamini kuahidi, ninayo furaha sana kupata kibali na nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe siku hii ya leo kupitia Petro Lembalai TV. Mungu akubariki sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo leo sisi tumeipata, na naomba nimshukuru Mungu kabla hatujaenda mbali sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu wetu na wapendwa wetu ambao wanatusikiliza sasa kupitia TV hii na chaneli hii. E Mungu, asante kwa ajili ya neema yako na kibali chako ambacho umeachilia kwao na kwangu pia. Ninaomba e Bwana, lile kusudio ambalo umelikusudia liwafikie watoto wako na lifike kwa wakati huu na kwa muda huu. Ninaomba e Bwana, neema yako na mkono wako visipunguke kwao. Ninaachilia mikononi mwako mkono wako na baraka zako juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, amen. Neno ambalo natamani kushare na wewe siku ya leo angalau kwa dakika chache tulizonazo mbele yetu ni habari ya vifungo vinavyohusiana na nafsi ya mtu, vifungo ambavyo mtu anaweza akafungwa kupitia nafsi. Na kwa nini nataka nikupe hili neno? Kwa sababu ukija tutasukumwa na ule mstari ulioko kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Ukipata nafasi unaweza ukasoma mpaka mwisho, yote yanazungumza habari za nafsi, lakini nataka nikuonyeshe mistari michache sana na vitu vichache sana kuhusiana na hiki kifungo cha nafsi. Ukisoma Biblia inasema hivi, Hesabu 30 mstari wa kwanza wa pili anasema, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Sio kama umeelewa mstari vizuri anapozungumza habari. Sasa mstari wa pili anasema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri. Kumbuka hiyo kitu cha kwanza, huyu mtu ameweka nadhiri, au atakapoapa kiapo, wote viapo tunavijua. Atakapoapa kiapo ili, anaposema neno ili, manake lengo la kifungo. Kile kifungo kilikuwa kina lengo gani? Anasema ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuanze kuangalia kitu ambacho nilikuwa najaribu kukueleza hapa ni hiki, kwamba kuna nyakati ambazo nafsi yako itafungwa au nafsi yako inafungwa kupitia hivi vitu viwili vitatu ambavyo Mungu amevisema hapa anapoambia wana wa Israeli. Anafunga kupitia nadhiri ambayo mtu anaiweka, jambo la kwanza. La pili, anaifunga kupitia kiapo ambacho mtu anakifanya. Jambo la tatu, anaifunga kupitia kinywa chake. Japokuwa hivi vitu vyote vitatokana na nini? Na kinywa, vile atakapomwekea, atakapotamka kwa kupitia nini? Kinywa chake. Sasa tunatamka vitu vingi sana kupitia vinywa vyetu. Yako mambo mengi sana tunayoyasema kutokea kwenye kinywa ambacho tuna Mungu ametuwekea, au kupitia ulimi ambao tunatamka. Lakini si vitu vyote vinaenda moja kwa moja kwenye nafsi. Lakini hapa Mungu anaeleza kuna vitu ukivitamka vinaenda kwenye nafsi yako, vinaenda vinaifunga nafsi yako. Sasa angalia matokeo ya kuifunga nafsi yako nini? Anasema hivi, utafanya sawasawa na yale yote yatokayo wapi? Kwenye kinywa chako. Sasa hapa unakuwa umemwekea Mungu limit tayari we mwenyewe. Sio swala la Mungu nini anafanya, ni swala la wewe umetamka nini. Maana wakati mwingine utasema nasubiri Mungu afanye. Okay, wakati unasubiri hicho kitu Mungu afanye, wewe binafsi umewahi kusema nini kuhusiana na nafsi yako juu ya hicho kitu ambacho unasubiri Mungu afanye? Ndio maana Mungu anawatahadharisha wana wa Israeli hapa, anawaambia mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Kuja mstari wa tatu anasema tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri au kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake. Katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichofungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia. Ndipo unapo neno ndipo, anasema ndipo ndipo Nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Maana yake nini? Kuna maneno unaweza ukayatamka. Sasa Mungu alikuwa habari za mwanamke, binti, bado anakaa nyumbani kwa baba yake. Kuna maneno ameyatamka. Yale maneno alipoyatamka, baba yake akayasikia, akayachukulia poa, hakufanya jambo lolote juu ya yale maneno. Nini kinatokea? Maisha yanapoendelea kwenda ya yule msichana, hata awe kuja ameingia kwenye ndoa, ameanza maisha yake binafsi, kuna neno aliwahi kulitamka, lile neno lilienda likakamata nafsi yake. Na kwa sababu lilikamata nafsi yake, nini kinatokea? Anafungwa kwenye vile ambavyo alivitamka akiwa binti, akiwa mdogo, akiwa mahali fulani, aidha akiwa kwenye hasira sana au akiwa kwenye furaha sana. Sasa wito wangu ni nini? Kitu gani nataka ukipate hapa kutoka kwenye haya mambo yote mawili? Nachotaka ukipate hapa ni hiki. Lazima tujifunze sana kuwa makini na kitu kinachoitwa nafsi. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7, utaona Mungu anaeleza kitu cha ajabu sana hapa. Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ili mtu awe hai, awe amekamilika, anahitaji mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu anahitaji. Moja, anahitaji kuwa na mwili, kama ambavyo unaona Mungu ametengeneza mwili hapa. Alimtengeneza mtu kwa mavumbi ya ardhi, maana yake alikuwa anatengeneza mwili. Jambo la pili, Mungu alimtengenezea mtu roho, ambapo kila mtu anayo roho yake. Jambo la tatu, mtu aliyotengenezewa aliwekewa nafsi. Kwa hiyo mimi hapo unaponiona nikiwa nimekamilika hivi, au wewe ukiwa umekamilika hivyo, una mambo makubwa matatu. Una mwili wako, una roho yako na una nafsi yako. Sasa hivi vitu vyote vitatu vina kazi yake. Kila kitu kina kazi yake. Mwili una kazi yake, roho ina kazi yake, na nafsi ina kazi yake. Sasa kwa sababu leo tunazungumza habari ya nafsi, tuna moja moja kwenye nafsi. Kazi ya nafsi ni nini? Kazi ya nafsi sehemu kubwa sana unaenda kuipata kwenye tafsiri halisi ya nafsi yenyewe. Nafsi maana yake nini? Ukienda kwenye lugha ya Kigiriki utakuta nafsi inaitwa nefesh. Nefesh ni nini? Nefesh kwa lugha sasa ukiileta ya kwetu sisi ni akili. Nafsi ni akili, nafsi ni ufahamu, nafsi ni hisia, nafsi ni uwezo wa mtu kufanya maamuzi. Okay. Sasa hebu twende kwenye nafsi ni uwezo wa mtu kufanya maamuzi. Sasa chukua pale kwenye neno nafsi, weka uwezo wa mtu kufanya maamuzi. Mungu anaposema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri ili kuifunga nafsi yake, maanake ili kufunga maamuzi yake, ili kufunga akili yake, ili kufunga hisia zake, ili kujifunga yeye mwenyewe. Maanake nini? Amejifunga yeye mwenyewe. Sasa kama Mungu alikuwekea nafsi, aliweka roho, akaweka mwili, akakuwekea na nafsi. Kazi ya nafsi ni kutoa tafsiri ya vitu vya rohoni kuja mwilini na vitu vya mwilini kwenda rohoni. Kama ndivyo Mungu kitu ametokea vitu vya namna hiyo, Mungu ametokea picha ya namna hiyo, taswira kubwa ya kiwango hicho. Manake nafsi wakati wowote inapofungwa, manake na maamuzi yako yanafungwa. Mahali popote ukiona nafsi imekamatwa, manake akili ya huyo mtu imekamatwa. Na ndio maana utakubaliana na mimi, tunaposikia mtu anasema kwa mfano wanaume au wanawake amewekewa limbwata kwenye masuala ya mahusiano ya ndoa, nini kinakamatwa pale? Pale kinachokamatwa ni nafsi ya yule mtu. Haikamatwi mwili wake, hakamati roho yake, kwa sababu huna uwezo wa kukamata roho ya mtu. Huwezi kusema namfungia mtu huyu ndani, mwili namweka ndani. Utakamata nafsi yake. Ukikamata nafsi yake umekamata nini? Umekamata maamuzi yake. Yakishikwa maamuzi yako, hauna uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo unakuwa mtumwa wa aliyeikamata nafsi yako. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mithali Biblia inasema mtu atashiba kwa matunda ya kinywa chake mwenyewe. Maanake yale maneno unayoyatamka yale yanaenda kwenye nafsi. Yakiifunga nafsi yako, hauwezi kuishi nje ya yale maneno uliyoyatamka. Mimi sijui wewe umewahi kutamka maneno gani juu yako mwenyewe binafsi, au watu wengine wamewahi kukutamkia nini wewe, ambapo yale maneno baada ya kuyatamka yalienda moja kwa moja yakaikamata nafsi yako. Unaweza ukasema mimi hili jambo siwezi kufanya, mimi hili jambo sina uwezo nalo. Si kwa sababu umejaribisha ukashindwa, ni kwa sababu wewe umejitizama, ukaenda kwenye nafsi yako, ukaiambia nafsi yako siwezi, na kweli hutaweza. Umeiruhusu nafsi yako, imesikia, Imekula, imeshibishwa nini? Nafsi yako inashibishwa vitu gani? Nafsi yako inashibishwa kwa kusikia na kwa kuona. Mimi ninaona leo kitu ninakitamani, ninakipenda. Ile tamaa inaenda kwenye nafsi yangu. Ikienda kwenye nafsi yangu inaifunga nafsi na kuwa na tamaa na lile jambo. Nimelisikia jambo fulani. Kule kusikia kwangu, yale madhara ya kile nilichokisikia moja kwa moja kinaenda kwenye nafsi, kinaifunga nafsi yangu. Ninakuwa nina imani sana na ile jambo ambalo nifanyaje, nimelisikia. Kwa maana hiyo, lazima uwe makini na kifungo kinachoitwa kifungo cha nafsi. Na watu wengi sana tumefungwa kifungo cha nafsi, hatujui kwamba tumefungwa kifungo cha nafsi. Tunahangaika na vitu ambavyo wakati mwingine sio vilivyotufunga. Unahangaika na vitu ambavyo haviko, kumbe shida yako imefungwa kwenye nafsi. Na mtu anayekusudia kukufunga nafsi yako, akiifunga nafsi yako kikawaida kabisa, maanake wewe unakuwa mtumwa wa yule mtu. Hauwezi kuamua chochote, hauwezi kufanya lolote, hauwezi kusema lolote. Itategemeana na yule mtu anataka nini kutoka kwako, na ndipo atakapoifunga nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna wakati unamwona Daudi anapogundua nafsi yake imeingia kwenye shida juu ya vitu fulani, anaiambia nafsi yake, nafsi yangu umwabudu Bwana, nafsi yangu umhimidi Bwana pamoja na vyote vilivyopo ndani yangu. Kwa nini anaisemesha nafsi? Kwa sababu amegundua kiwango changu cha kumwabudu Mungu kimepungua, kiwango changu cha kumhimidi Bwana kimepungua. Kuna vitu nafsi yangu imefungwa mahali, vikifungwa mahali, kwa hiyo sitakuwa huru tena kumwabudu Mungu. Na ndio maana unaweza ukakaa na mtu akafunga nafsi yako, akiifunga nafsi yako unakuwa mtumwa wa yule mtu aliyefunga nafsi yako. Mara nyingi kuna watu utawakuta wameingia kwenye mahusiano. Ngoja nikupe mfano. Mtu anaingia kwenye mahusiano ya kawaida, labda anatafuta kuingia kwenye ndoa, anaingia kwenye mahusiano. Ukiingia kwenye mahusiano, kitu cha kwanza kinachokamatwa ni nafsi ya mtu. Ni nafsi ya mtu. Ndio maana Yesu anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini? Anafanya jambo la kuingamiza nini? Nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo nafsi inashikwa. Sasa nafsi ikishashikwa, umeanza leo mahusiano na mtu fulani, mmeenda mkagombana hapo mbeleni, haujajua namna ya kujiachanisha kutoka kwenye yale mahusiano ili nafsi yako ibaki salama. Unaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine wakati nafsi yako bado iko kwa yule mtu mwingine. Kwa hiyo kama alikujeruhi, unaingia kwenye mahusiano mengine na majeraha ya nyuma. Kama alikupa vitu vizuri sana unavyovikumbuka sana, utaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine ambapo bado kwenye akili yako na nafsi yako na uwezo wako na hisia zako umeziacha kule nyuma. Mwisho wa siku haya mahusiano mengine umeyatengeneza yatakuwa magumu sana, kwa sababu tayari una kitu kingine kiliishika nafsi yako, una mahali nafsi yako ilifungwa. Lakini mfano wa pili, mwangalie Musa wakati anawatoa wana wa Israeli Misri. Alitoka na wana wa Israeli Misri, alienda nao kitambo kirefu sana. Alifika mahali wana wa Israeli walianza kumdai nyama, wanamdai vitunguu saumu, wanamdai matango, wanamdai matikiti, wanadai samaki, wanadai vitu vingi sana. Kwa akili ya kawaida hawa watu vipi wametolewa kwenye utumwa wameleta huku. Leo wanakuja kwanza kudai vitu vya kawaida hivi. Nini? Shida ilikuwa kwenye nafsi zao. Nafsi ndio zilikuwa ziko kwenye shida. Walitolewa lakini nafsi zao ziliachwa wapi? Misri. Na ndio maana unaiona solution ambayo Mungu anawapelekea, anawaambia kwenye kitabu cha Hesabu, anawaambia Musa, sikiliza, nitafutie wazee 70. Hao wazee kabla ya kesho watakase nafsi zao, alafu nitakuja kusema nao. Nitatoa kilichoko ndani yako niweke kwao. Ila cha kwanza watakase nafsi zao. Maana yake shida ilikuwa kwenye nafsi. Na baada ya hilo jambo kufanyika, huoni tena mgogoro mwingine ukizaliwa juu ya mahusiano kati ya Misri na wana wa Israeli. Wakigombana na Mungu hapa katikati ni ishu zingine. Sio tena wao kurudi wapi? Kurudi Misri. Hawakumbuki tena matango pori. Hawakumbuki tena vitu ambavyo havina msingi wowote. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba jifunze kuichunguza nafsi yako. Na wakati mwingine angalia, hata wakati mwingine unapoenda kulala, vitu vingapi leo vimeingia kwenye nafsi yako? Vimeivuruga nafsi yako kwa kiwango gani? Nafsi yako leo imetunza mambo gani? Mambo gani yanakuumiza sana akili? Hisia zako ziko kwenye nini? Akili yako iko kwenye nini?
Maamuzi yako yameangukia kwenye kitu gani? Unapojua hivyo vitu ndipo unapoanza kwenda sasa pale Mungu anaposema asipolitangua neno hili, maana sasa unaanza kwenda kufuta. Okay, Mungu, nimetamka hili mchana nalifuta, nimetamka hili nalifuta, nimetamka hili nalifuta. Baada ya hapo utakuja kujigundua uko huru, umekuwa huru. Sasa utaanza kupambana na vitu vingine. Nikushukuru sana kwa muda ambao umeupata wa kunisikiliza na wa kunifuatilia. Kitu cha msingi kuliko vyote, somo hili unaweza ukashare na watu wengine, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu na ukashare pia na watu wengine. Na ukisha subscribe, hakikisha unabonyeza na kale kengele pale, ili kila update zinapokuwa zimepatikana za masomo mengine tofauti tofauti ya walimu tofauti tofauti ya kufikie, ili uwe unapata zile notification. Hakikisha unashare na watu wengine, na watu wengine unawaambia habari hii, kwa sababu kama shetani ana nguvu kubwa ya kusambaza ujumbe kwa watu wengi, hebu na wewe fanya hiyo kazi ya kusambaza ujumbe kwa watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri pia.